Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi JR. Mnandi, kumekucha.
Ya, kumekucha. Karibuni sana kwanza kwenye mazingira ya mtaani kwetu tunakoishi hapo Mamboleo B, lakini jina maarufu ABC.
ABC.
ABC. Ona mmekuja kwenye tawi letu la Kibabe hapa. Nadhani umeanza kuliangalia hapa.
Nimeliangalia.
Kibabe Squad of Fire.
Majina mazito haya.
Jina zito hilo, usikia bomu la moto ndo hilo.
Tuanze hapa. Mechi ya jana ya Singida Black Star na Young Africans ilizua gumzo, maswali mengi sana kwa kile ambacho alichokifanya kocha Ouma kwenye mchezo huu. Pengine hii inawapa ugumu nyie Simba Sport Club kuchukua ubingwa msimu huu.
Kutupa ugumu inatupa ugumu kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu tunajua kwamba tumepiga kelele kabla msimu kwanza kwamba kuna mtu kazamini zaidi ya vilabu viwili, hii kiafya ya mpira haistahili, lakini binafsi zile kelele zote zimekuwa hazina faida. Wao wenye mamlaka kusimamia mpira wakafunika kombe, mwanaharamu apite. Haya yanayojitokeza sasa hizi tuliyaona awali kabla msimu haujaanza, na ndio haya yanajitokeza kwa sababu misimu mitatu nyuma ilikuwa ni mipango mkakati na wao wachukue ubingwa. Sasa tumerejea, tunahitaji turudishe heshima yetu, turudishe mataji yetu. Tunarudishaje sasa? Ndio maana tumetumia kauli ngumu ya ubaya ubwela. Ile ubaya ubwela, haya utakayaona bado utayaona zaidi.
Kwani ubaya ubwela kweli kwa hii Gharib GSM mnaona kutoboa?
Kutoboa kuko pale pale kwa sababu sisi kikubwa focus yetu ni kushinda mechi zetu. Sawa, tunajua mechi ambazo zimezaminiwa na hawa jamaa zinakuwa ni ngumu sana. Na ukiangalia mechi ambayo tumetoa hata sare ni mechi zilizodhaminiwa na hawa jamaa. Tumetoa sare na Fountain Gate kule Manyara juzi tu, pamoja tumejifunga wenyewe, lakini ni ambushi tu ya wao jinsi gani walivyokamia ile game. Lakini ukiangalia mechi nyingine tumetoa sare dhidi ya Coast, wote wamedhaminiwa na huyu jamaa. Kwa binafsi unaona mpaka wachezaji wao mtu anatangaza kabisa engineer mimi kama baba yangu. Sasa engineer na maana ndo alokuleta kwenye Singida. Kama kakuleta engineer Singida, maana kuna mpira Tanzania.
Wanaharibu mpira.
Wanaharibu mpira. Huwezi kuniambia ligi namba 4 barani Afrika alafu kuna kuwa na mazongzong kibao kama haya. Haya ni mapicha picha ambayo hayaeleweki na yanaonekana sasa hizi.
Mtu akisikia ligi namba 4 kwa mchezo wa jana, kweli kuna namba 4 hapo?
Hakuna namba 4. Mtu hata kama kaiona ile mechi ya Vyamba Mkumbe hao walivyocheza na wale nani wale Kingodi, unajua kabisa hakuna ligi hapa. Kingodi wachezaji wao wa ingizo jipya wote hawakupewa vibali, wanaambiwa kuna shida, wakawekwa pembeni. Wale ambao wa kikosi cha kwanza wamewaacha Mbeya, wale wa kikosi cha tatu ndo wamekuja nao, alafu ndo wamepangwa kule mchezo. Na maana ile mechi kama wangeweza kuitumia vizuri, walikuwa wanaweza kushinda hata goli 30. Lakini binafsi ikashindikana kutokana na wao wanaocheza nao pia ni zofu liali, na ndio maana walishinda zile goli 6. Kwa hiyo wanaweza kushinda zaidi ya pale. Ukiangalia haina hadhi ya ligi ile mechi. Na maana nikasema sisi tunacheza ligi, wenzetu wanacheza mabonanza ya ligi.
Nyie mnacheza?
Sisi tunacheza ligi, wao wanacheza mabonanza ya ligi.
Ndio yale.
Ndio yale mazungumzo unayaona yale. Sawa, sasa sisi tunawaambia tu washinde tu hizo mechi zao. Wao si washakubaliana na bodi ya ligi kwamba wao wataendelea kuwa mabingwa. So wamesema wanataka kuwa mabingwa miaka 10.
Kwa hiyo walishakubaliana na bodi ya ligi kiaje hapo?
Wamekubaliana. Angalia hata mechi yao, umeona wamecheza jana Jumatatu. Simba anacheza lini? Anacheza Jumatano. Kwa sababu gani? Maanake kuna mambo yanaendelea hapa ndani hapa. Kuna mambo yanaendelea kwa sababu kuna mtu yuko pembeni na ndo anatumia nguvu kubwa kuharibu mpira wetu. Sawa eh? Yupo mtu mkubwa tu kakaa pembeni, yuko pembeni na ndo anaharibu mpira huu. Kwa hiyo TFF maanake wanaamrishwa.
Hiyo kodi mbona unaificha?
Hiyo kodi nimesema niifishe kwa sababu mtu ni mkubwa, hatuwezi tukamtaja hapa kwenye like, lakini mwenyewe yupo na anafahamu kwamba yeye ndo anafanya hiyo shughuli ya kutuharibia mpira wetu Tanzania. Anazofisha mpira. Binafsi atakuwa akae pembeni au achie mpira uwe huru ili maisha yaendelee, kwa sababu hata TFF wanafanya kazi kubwa sana. Sio kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini yeye anawaamrisha kwa sababu ndo timu yake, anataka hii timu iendelee kuwa bingwa. Sasa je, iwe bingwa ina ubora?
Kwa hiyo yule yuko juu ya TFF.
Yuko juu ya TFF. Mpira huu unajua unaendeshwa kisiasa zaidi. Yuko juu ya TFF ndio anafanya kile anachokiona yeye kiko sahihi kwa upande wake, ili mradi timu yake iendelee kuwa bingwa. Umeona bwana? Na sisi tunamuomba tu aachie hizi issue, aachane nazo. Kama mwanao mbovu atabaki kuwa mbovu, na kama bora atafanya vizuri. Usitegemee kutumia nguvu kubwa ili mwanao awe bora shuleni. Kama mbovu mbovu tu.
Watu wameshangaa sana jana, hata mwenyewe nilishangaa sana mara baada ya lineup kutoka ya Young Africans. Wachezaji walioshinda harusini wakaanza ndani.
Yani watu wamekesha huko kwenye kibao kata, lakini ndo wameanza na man the match katoka kwa huyo huyo bwana harusi, siku tatu anakesha usiku wa zawadi si nini, lakini huyo huyo kacheza. Hivi ile mechi ina ugumu gani mpaka yule Aziz Ki acheze? Mwacheni ale bata na mabweto wake, muda umefika kula bata. Kashafunga ndoa, anashindwa kukaa na mke wake kupanga mipango ya kimaisha. Mnamleta uwanjani kuja kumtesa ili iweje sasa?
Watu wanasema mapenzi.
Mapenzi wapi bwana? Ili mipango kwamba Aziz Ki aonekane yuko uwanjani, mechi ionekane ngumu.
Yaani ile mipango ile ili mechi ionekane ngumu, Aziz Ki aonekane uwanjani, mechi ionekane ngumu. Lakini sasa tushajua hapa kuna mazungumzo yanaendelea.
Wenyewe wanasema Namungo ni tawi lenu.
Namungo.
Tawi lenu.
Tawi letu misimu miwili hapo tunatoa nao pacha misimu miwili. Kila tukienda pale Ruangwa sisi tunakosa ubingwa dhidi yao pale. Sawa? Sasa tunasemaje kwamba ni tawi letu? Tumekosa kushika nafasi ya pili msimu huu kwa ajili na wao pia wametubania, tumetoa nao sare. Kwa hivyo tungeshinda ule mchezo. Pengine leo tungesema kwamba Simba alikuwa anashiriki Champions League sio shirikisho, lakini wametubania. Kwa hiyo tunaamini mchezo ni mgumu, na kwa sababu angalia walichokifanya wao, manake ndio maana piga hesabu tutachukua hata miaka 10 ligi, kwa sababu wamedhamini vilabu 8 katika vilabu 16. Ushaona? Vilabu 8 na wao wenyewe wako 9, maana vibaki vilabu 7 tu. Sasa vilabu hivyo 7 ambaye hawajavidhamini vipo ambaye vina chembe chembe hai na wao.
Vina chembe chembe.
Karibia viwili vipo vina chembe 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 hai, acha bahasha zile chembe chembe hai. Ukimchukulia KMC ana chembe chembe hai na wao wa manispaa. Ukimchukulia yule Dodoma Jiji nao pia wa jiji ile pia wa manispaa kama KMC vile vile. Kwa hiyo wale wote wana chembe chembe hai na wao, wale hawajawadhamini lakini kama wamedhaminiwa muda mrefu. Kwa hiyo ni timu zao ambayo wakikutana nazo wanazifunga. Lakini binafsi kama Simba ukiona wanamfunga ndo kama vile yani mtu anaenda anafungiwa lock up, hajulikani kwamba kifungo chake lini, katolewa anarudi tena kwenye ligi anachezesha. Ndio hayo tunayozungumza, mapicha picha yasiyoeleweka. Kayoko alikuwa kwenye bani. Karudi saizi kashachezesha mechi. Sasa huyu Kayoko kahukumiwa lini? Sababu Kali alikuwa haonekani uwanjani baada ya ile mechi, tumeambiwa kapelekwa kwenye kamati ya maadili. Ile kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi haijatoa hukumu mpaka leo.
Tamko hatujalisikia, Tunamuona tu uwanjani.
Hatujalisikia. Tunamuona tena uwanjani anachezesha. Hivi unataka kuniambia kwamba hapa kuna ligi inaendeshwa kiusahihi? Hapa kuna matamko tu yakitoka huko, huyo mrudisheni achezeshe ligi. Kwa sababu sisi huyo tunania naye. Na huwezi kushangaa wewe utamuona kwenye dabi.
Kayoko.
Sikasharudi. Utamuona kwenye dabi.
Kayoko achezea dabi.
Hata utamuona hata asipokuwa nini pale kati, lakini unaweza kumuona akashika kibendera.
Akakaa.
Haya, si ndio wale wale, bora angekuwa philosophy, si afadhali anabadilisha namba pale za wachezaji, kubadilisha kibao kile, afadhali utamuona kwenye kibendera. Kwani wanatuhukumu sisi si hao wanaochezesha watu watatu? Kibendera na yule wakati ndio wanaohukumu mechi. Kwa hiyo utamuona atashika kibendera hata asipochezesha pale katikati. Unaweza katikati akawa Arajiga, lakini yeye akawa kibendera, akawepo kwenye huo mchezo. Hii yote kutaka kuharibu tu ligi ionekane haina ubora, lakini mimi niwaambie tu mpira wa hivi hatuwezi kufika. Hata kidogo hatuwezi kufika. TFF walione hili. Kwa sababu leo binafsi mpira unaonekana ulimwenguni. Hata hao waliopandisha viwango kufika mpaka kwenye nafasi ya 4. Hivi sisi tuna ubora gani wa kuizidi South Africa? Tuna ubora gani wa kuizidi ligi ya Tunisia? Lakini leo sisi tuko nafasi ya 4. Hatuoni kwamba hii ni faraja kwetu. Tupambane basi kweli. Tuonyeshe kwamba ligi ina ubora huo. Lakini watu unaona kabisa wanapanga mipango fulani ya shinde. Mechi kama ya jana unaiona eti mtu kama nani yule? Rashid Juma eti anaenda kucheza beki. Mtu kama Chuku anaenda kucheza beki, hajawahi kucheza beki namba 5, anaenda kucheza beki. Wenye namba zao wako benchi pale wametulia wanakunywa maji. Jiulize hapa kuna mfumo gani? Wanapata matokeo ndio wanaifaa, wanawaingiza wala kikosi cha kwanza, wamezugazuga wamepata kile kigoli kimoja. Ina maana wale wangeanza mechi wasingeshinda wale.
Mechi ingekuwa ngumu.
Wewe haiwezekani nyinyi mmekesha kwenye kibao kata. Siku mbili hamjafanya mazoezi. Mnategemea mnapataje ushindi bila kupambana? Kwa hiyo maana wale wasingepata matokeo, na ndio maana wakaamua kutengeneza lile picha baadaye wawaingize wale, ionekane kama hakuna kinachoendelea. Wasitudanganye, ulimwengu uko kiganjani. Mechi inaonekana na hata nisipoona nikiingia kwenye simu naiangalia game yote live mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tusidanganyane. Mipango TFF na bodi ya ligi muangalie hapa. Kuna mapicha picha, ikiwezekana TAKUKURU wazame hapa.
Waingie TAKUKURU? Kiaje sasa TAKUKURU?
Waingie TAKUKURU wakachunguze hapa kuna jambo. Sio kwa mpira huu. Kwa nini hawa wanapocheza na Simba wanaidiwa bonus na kila kitu? Mbona wamecheza na viamba mkumbe wenzao hawajaidiwa hata 100?
Labda anaidiwa kisirisiri.
Kwa hiyo ya Simba ndio inaidiwa waziwazi. Ila wengine Wao wadogo, wasi ndio wakongwe hapa mchini.
kisiri, klabu kubwa.
Kwa nini wao wasiaidiwe nao hela waziwazi? Kwa sababu timu kongwe kuziuliza unaanza wao, alafu tunafuata sisi. Wao sasa wana miaka 90 wamefanya sherehe juzi hapa ya kimya kimya, keki sio wamekatia chumbani. Sawa? Si miaka 89 wametuzidi mwaka mmoja. Kwa nini hawa hawaidiwe hela, hawa wasiaidiwe hela wanapocheza nao? Kwa hiyo miaka ni mipango ambayo inaendelea. Na sisi tunajua huu mpango mkakati. Twendeni hivyo hivyo, ila mwisho wa picha utafika.
Sako kwa bako.
Yaani nawaambiaje, twende hivyo hivyo, mwisho wa picha utafika. Wamemaliza mechi jana, leo wametulia, wametega lada zao kwa ajili ya kucheza mechi na Namungo. Sawa, wamecheza jana Jumatatu. Leo wametulia, wametega lada kwa kuangalia mechi ya Namungo. Sasa sema ambaye sio iangalie tu, wakusanye vibuyu vyao vyote. Sawa, wakusanye majeshi yao yote wapeleke Ruangwa kule. Taarifa zao sisi tunazo, lakini sisi tunakufa nao.
Kumbe alishaanza kucheza na mechi zenu.
Taarifa tunazo muda mrefu tu. Unajua mheshimiwa anatumia nguvu kubwa sana kupata ubingwa msimu huu. Kwa sababu anajua kashafeli timu hana, sawa, na ndio maana kaangukia kusimamia ndoa ambaye hazimuhusu. Sawa, wenyewe wazazi wake hawakusimamia ile ndoa, akasimamia yeye. Wewe wazazi wake hawapo.
Sema wazazi wake hawapo.
Wazazi wake hawapo, mamake si alikuja hapa? Mbona kupewa mamlaka?
Sasa inavyosemekana
wewe umemzaa wewe yule?
Hata kama wamepoteza maisha, hata kaondoka baba, kaondoka mama mzazi, kuna mama mdogo, kuna mama mkubwa, kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo. Wajomba wapo, ndio wasimamiaji ile ndoa. Wewe unasimamia kama nani?
Inavyosemekana ile ndoa ya kimkataba ile.
Ndoa ya kimkataba, kwani wazazi wake hawezi kuingia mkataba na mtoto wao? Mbona wewe uliingia mkataba na mtoto wao mpaka anakuja kucheza kwenye klabu yenu? Kwa nini leo hii ujifanye wewe una mamlaka makubwa kwenye hiyo ndoa? Yaani sehemu tu kutaka kujiingiza ingiza sehemu na wewe uonekane, unajiharibia CV yako. Yaani hii yote ni kujiharibia CV. Sasa huku analukaluka tu, sawa?
Anajaribia
Huku analukaluka. Ila tumwambie tu ubingwa wa msimu huu TFF mfanye mipango muwaibie.
TFF
Wafanye mipango wawaibie wakabidhi. Lakini sio kwa ubora uwanjani. Sababu timu wanazozifunga ni mipango mipango tu, nao wanaona. Tu mipango hii tena tungefanya sisi, saizi ulimwengu ungekuwa umeshaamka. Goli 6-6 au na uwezo wa kushinda goli 6-6. Wana timu kumfunga mtu goli 6.
Na Mzize ana goli 10.
Ana goli 10 saizi. Yaani kuna mtu anatengenezewa hapa awe top scorer. Sasa tumwambie afunge goli 10, goli 20. Top scorer anatoka Mnyamani. Simba Sports.
Wanasema bonsa wenu ana penalti nyingi sana.
Nini?
Bonsa wenu anasema penalti nyingi.
Sasa penalti anafanyaje? Yeye ndo anaangusha watu pale kwenye box. Wale wanafanya madhambi, anapewa anaenda kuweka kambani. Kwani penalti si makosa? Sisi tumepiga penalti 7 na wao wamepiga 7, saizi ngoma draw. Sawa, wamekosa penalti 2, wamefunga 5. Wazikataa hizo penalti 5. Kwani wazisikia na magoli mengi kafunga na nini? Si penalti. Kwa hiyo binafsi wazikataa hizo penalti 5 walizofunga. Waachane nazo, wazitoe yale magoli 5 ya penalti wayatoe. Sababu penalti ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mtu akifanya makosa, lile ni adhabu, pigo la adhabu kubwa lazima lipigwe, na lile limepigwa. Ukipiga sawa sawa kamba, sasa leo ukisema penalti unakuwa unatukosea. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, huyu aendelee kufunga kwenye mechi zao za mchongo, lakini Ateba ndo top scorer msimu huu.
Ateba Dube pale anampumulia hivi.
Ndo top scorer msimu huu wa ligi. Awe Dube, awe Dobe, awe hapo nakwambiaje, Ateba ndo top scorer msimu huu wa ligi hii ya Tanzania bara. Wao wahangaike tu, wanunue magoli, wanunue waamuzi, wafanye wanachokijua wao, lakini msimu huu Simba bingwa na top scorer anatoka Simba. Hatuwezi tukawa bingwa afu top scorer akatoka kwenye mabwawa.
Haiwezekani.
Hatujawahi kufanya ujinga huo.
Kumbe watu wako kwenye mabwawa.
Sasa watu si hao vyura wako kwenye mabwawa huko, wanatoka wanatumia nguvu kubwa na wao kuvaa suti waonekane kama wakuwa kwenye maji. Sasa wanatumia nguvu. Na ukiona unapata ubingwa unajua wamevunja ile store wanaenda kuiba.
Washamsahau bwana Chasambi.
Wamemsahau? Wamemsahau wakati tukaendelea kuwafanya wakae juu pale na jezi wamechapisha majina, wanamsahau vipi? No, ndio ubingwa wao msimu huu. Na wachapishiwe mapema medali zao, wapewe za mikufu ile. Wapewe mapema ya Chasambi ndio ubingwa wao msimu huu. Yaani wao washinde goli 100, goli 50, lakini si hatunao. Ila
Kocha mpya umemuona?
Kocha gani?
Game 4, sare 1, ushindi 3. Game 2 goli 6-6, game inayofuata goli 2. Jumla ukija pale ni goli zaidi ya goli 14.
Kocha gani?
Kocha mpya huyu wa Yanga.
Ah, huyo samaki aliyochangamka.
Ah, samaki tena.
Samaki aliyochangamka. Unajua kuna samaki mwingine hajachangamka, game mwingine kachangamka, ukimtia kwenye ukango au tafute ndimu wala nini, yeye mwenyewe tu anatosha tu. Unamnywa mchuzi. Ndio huyu. Sasa kocha anaweza kuwa kama huyu. Mechi yake ya kwanza kafanyaje?
Mechi yake ya kwanza
Kagoma hata kuhojiwa kule. Wanamforce anasema waamuzi. Waamuzi mechi ya kwanza tu analalamikia waamuzi. Yaani ile ni sehemu ya kuwatoa watu mchezoni. Waamuzi wamefanya nini? Na ndio mechi yako ya kwanza. Mechi ile ilikuwa na shida ya waamuzi kule Mbweni. Si ndio mechi yake ya kwanza?
Mechi yake kusimama.
Anarudi anakuja kushinda goli ngapi? Goli 6. Mechi yake pia anashinda goli 6. Kaja tena hii kashinda goli 2 katika mechi zake 3. Kwa hiyo maki kashinda mechi 2, katoa sare mechi 1. Si ndio? Baada ya hizi hapa anawasubiri hao ndugu zao wengine mashujaa ambao nao wamewadhamini. Yaani hizo timu walizodhamini zote wanavuna pilipili zao za mwendo.
Mashujaa ni ndugu zao.
Wote wamedhaminiwa hao. Yaani sasa hizi mechi wanazocheza zote wamedhaminiwa. Wale wasiodhamini ndio wamepata matokeo magumu, ndio ujue kwamba hawa jamaa timu hawana.
Na upande wa pili Mnandi anasema kuwa kama nyie mnaumia GSM Gharib GSM kudhamini vilabu vivyo bakia na nyie mvidhamini.
Hatukutokuwa na afya ya mpira. Hivi hapo kuzungumzia tajiri Tanzania, tajiri nani? Tajiri ni Mohamed Dewji. Walobaki hao ni mabosi wauza mboga.
Waliobaki Tajiri
hao ni mabosi wauza mboga. ni Mohamed Dewji peke yake. Kuna tajiri gani mwingine katika ardhi ya Tanzania? Hao walobaki wote wauza mboga tu. Lakini yeye anajua afya ya mpira na ndio maana hataki kudhamini vilabu. Yeye alikuwa na Namungo kule, aliweka kule udhamini. Sawa, aliwekaga na udhamini na Coast. Akaambiwa namna gani? Akaona kweli kiafya ya mpira, akachoka humo, akaviachia huru hivyo vilabu. Lakini huyo jamaa kaenda kaweka nembo zake kila kona. Lakini hakuna shida. Wanaulizwa hapa juzi kati wanajibu kabisa, hakuna shida. Almas Kasongo anasema hakuna shida, kawaida tu mtu kudhamini zaidi ya vilabu vile. Umeona wapi duniani?
Wanasema afya ya mpira.
Umeona wapi? Na kwa sababu hichi kitimu cha mchongo na wao wana kifosi, na ndio maana kinaharibu mipango mingi. Unajua mpaka sasa hivi ligi yetu sasa hizi ubingwa tungekuwa tunachukua hata bilioni 2 hapa. Kwa thamani ya ligi yetu ilivyo. Unajua kwa nini tunachukua hela ndogo mpaka sasa?
Nini mnani?
Shida kubwa huyu ambaye anajifanya yeye kabeba ule mwenge kopi, anajua ile nchi yeye ndo ya kwake. Kumbe hili ni daraja tu la wazee wetu kupata uhuru wa nchi hii. Sio kwamba wao wamepigania uhuru. Kwa hiyo wanajidanganya kwa sababu wamepewa mwenge wa rangi moja, basi wanaiona wao wana mandate kubwa sana kwenye taifa hili. Kumbe wao ni kikundi fulani tu cha wahuni kwenye hili taifa.
Kikundi cha wahuni.
Yeah.
Kwa sababu umeona mdhamini wa ligi NBC Premier League, wao umeona kwenye ile logo yake ya Premier League wanavaa rangi gani? Twiga unamjua yule. Ana mwekundu, ana doti vyeupe. Lakini twiga wao mweusi na nyeupe. NBC ana twiga yule. Yaani wao wanavaa kopi ya twiga ya NBC, manake wao wamemkeuka mpaka mdhamini wa ligi. Yaani wao hawataki kuvaa rangi nyekundu. Sasa wanamaanisha nini? Yule wewe hujamtafuta wewe.
Rangi nyekundu kwa wewe.
GSM mwenyewe ana rangi nyekundu, ana kijivu, ana nyeupe. Lakini binafsi wametumia nyeusi kwenye logo yao kwa sababu GSM wamewafuata wao kufanya nayo kazi. Lakini mdhamini wa ligi katafutwa na TFF, wewe huna mamlaka kukataa. Hivi timu 16 wewe peke yako unavaa logo ya rangi ya peke yako. Hivi unapiga hesabu hiyo timu ya mpira?
Na nyie si mlikataa kipindi kile Gharib GSM anataka aingie udhamini wa ligi yetu, mkakataa nyie nembo yake.
Kufanyaje? Yeye hakutaka kuingia udhamini, yeye anataka kuwa mdhamini mwenza. Sawa? Yeye alitaka kuwa mdhamini mwenza. Anatoa shilingi ngapi? Wewe unaweza kutupa milioni 200, si una hela wewe? Hakutupa sisi. Yaani wewe GSM utudhamini sisi. Yaani muuza mboga utudhamini Simba.
Azam anatoa milioni 100 lakini Azam kwa kila
Nani? Azam ndo wanatoa hela nyingi. Milioni 500 wanatoa kwa bingwa. Sawa, kwenye haki tu ya matangazo wao wanatoa 500. Alafu huyu nini NBC anatoa milioni 100. Jumla bingwa anapata milioni 600. Kwa maana yake pesa nyingi inatoka kwa nani? Kwenye haki ya matangazo. Huyu mwenyewe NBC anatoa 100 tu kwa bingwa. Kwa unaona kabisa kwamba Azam anatoa hela nyingi ambaye ni haki ya kuonyesha tu mpira. Lakini yule ambaye kadhamini timu zote ambaye nembo unavaa hapa, lakini anatoa 100 tu.
ila angeongezeka kama GSM mpunga.
GSM ana hela babu, nimekwambia kila siku barua zimeongozana FIFA. Kama wangekuwa na hela wale wachezaji si wangewalipa? Kama kweli wao wana hela, si wangelipa wale wachezaji? Ina maana hii kubandika bandika vilogo hii. Kwa hivyo vilabu vingine sio wanatoa wao hela, kuna mtu anatoa hela. Ndio maana mimi naendelea kukupa kodi hapa. Sio kwamba GSM ndo kadhamini hivyo vilabu. Kuna mtu anatoa hela yake kwa ajili ya hivyo vilabu watu wapate matokeo.
Kuna mtu yuko nyuma.
Yupo nyuma. Yaani wewe unaniona mimi hapa nazungumza, lakini nyuma nina watu zaidi ya 100 wananifuata. Ina maana kama unavyomwona Mheshimiwa Rais, nyuma lazima awe na bodyguard wake. Anahutubia taifa, lakini nyuma ana mtu ambaye anamlinda. Ili mradi silete kazi ya gazi ya fulani ya kuguswa pale, kubuguziwa. Ndio hicho kinachoendelea kwa hawa GSM. Kuna mwamba yuko nyuma, ndio anaharibu mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo naamini TFF kama watasimama kuto kumfuata huyo mwamba, mpira wetu sio utafika tunapopahitaji. Lakini kama huyu mwamba ataendelea kung'ang'ania kufanya anachokitaka yeye, mpira wetu hauendelei. Yaani hapa habari ya ligi nafasi ya 4 sio kweli. Hapa kuna timu namba 4 Afrika.
Kuna timu Sio ligi nafasi ya 4.
namba 4. Sio ligi nafasi ya 4. Hapa kuna timu namba 4 Afrika ndio ipo Tanzania.